Rick Ross ni moja kati ya watu ambao wamechagua maisha fulani vya kuwa na mijengo mingi sana sana. Mara ya kwanza iliripotiwa kwamba amenunua mjengo kutoka kwa Meek Mill, na taarifa mpya ni kwamba Rozay amenunua mjengo mwingine. Yes, ikiwa ni wiki tu imepita tangu rapa Rick Ross kutoka nchini Marekani kununua jumba la kifahari sana kutoka kwa rapa Meek Mill kwa mamilioni ya fedha. Mimi nasemaga fedha bwana. Sasa Meek Mill amethibitisha kwamba Rozay amenunua mjengo mwingine tena kutoka kwake. Ametweet kupitia Twitter account yake kwamba imefikia hatua imebidi amuulize Rozay kwamba hizo nyumba unataka kuzifanyia nini mzee? So yeah, Meek Mill ametweet ameandika, Rozay amenunua mjengo mwingine tena kwangu. Ilinibidi nimuulize kwamba hizi nyumba zote unataka ufanyie nini? So yeah, Rozay anazidi kutuonyesha jeuri ya pesa. Mara ya kwanza alinunua mjengo wa kifahari. Nikisema wa kifahari ni kakijiji fulani hivi. Unajua majumba ya kifahari ni yale, ni territory fulani hivi mtu ambayo anaamua kuwa nayo. So yeah, Rozay alinunua mara ya kwanza kwa Meek Mill, na zimepita tu siku chache, wiki moja tu, Meek Mill anakuja kutuambia tena Rozay amenunua nyumba nyingine tena kutoka kwake. So uta feel the vibe ya kuwa tajiri. Mara ya kwanza sijui alijisikiaga vibaya, hataki kwenda dukani, akaagiza duka limfuate na likamfuata. Sijui akanunua injini ya ndege akaifanya dining table, meza ya kulia chakula. Sawa, tukakubali. Akanunua tena private jet. Safari ya kwanza akaenda na mama yake. So ni jamaa fulani hivi ambaye akikwambia I'm a boss, huh? You feel the vibe kwa sababu mambo anayoyafanya yanaendana na ubosi kabisa kabisa. Wewe hivi sasa hivi ukipata pesa, vitu gani ambavyo utanunua kwa wingi sana? Yani unataka uvimiliki kwa wingi sana? Niambia hapo kwenye comment bana. Natamani kuona ndugu yangu ukifeel the vibe ya utajiri utafanya kufuru gani hapo? Utanunua nyumba nyingi, magari mengi. DJ Ali B mwenzako anabadilisha magari. Elon Musk mwenzako anazidi kuongeza tu mavitu anayomiliki, mara sijui usafiri wa kwenda huko wapi, huko mwezini, sijui SpaceX, huko SpaceX, mara anamiliki mtandao fulani, mara mapesa mtandaoni. Oya, nyumba yeye sio vitu vyake. Kwa hiyo Elon Musk na Rozay hawaongei lugha moja. Anyways, mimi naitwa Sarafina Jerry bana, Binto Jerry, and just like that I'm done. Bye.